Unajua kuna tafsiri ya kimpira halafu tafsiri halisi ya neno kwenye lugha husika.
Tutoe kwenye lugha, okay.
Tukianza kwenye lugha, intensity maana yake ni power ama strength. Tunarudi sasa kwenye ile essence ya nguvu ambayo ukitafsiri kwa Kiswahili inakuwa ni mgandamizo ama mkazo wa kitu fulani. Huu mkazo ukiwa mdogo ina maana automatically una lead kwenye udhaifu. Mkazo ukiwa mkubwa automatically una lead kwenye nguvu. Tutoke hapo tuje kwenye intensity kwenye football. Intensity kwenye football ina maana nyingine ya kwamba levels ama kiwango cha ugumu ama kiwango cha ubora kwenye kitu fulani, hasa kwenye essence ya mazoezi ama ushindani wa mchezo husika. Sasa Ali Kamwe ameitem intensity kwenye au alivyomnukuu kocha kwenye lile neno intensity, ameliondoa kwenye essence ya ubora wa ligi, amelileta kwenye essence ya labda aina ya michezo ambayo unakutana nayo humu ndani. Ukishasema kwamba intensity ya ligi fulani ni ndogo, tukirudi kwenye tafsiri ya soka, tuachane na tafsiri ya neno husika, tukirudi kwenye tafsiri ya soka ni sawa na unasema kwamba mkazo au aina ya michezo unayoipata kwenye ligi yako haitoshi kukutengenezea mazingira mazuri ama ni mdogo kiasi kwamba utakapoenda kukutana na watu wanaotoka kwenye intensity kubwa, basi wewe utaonekana ni dhaifu, utabaki hapo hapo. Huwezi kuondoa neno intensity na ubora, wala huwezi kuondoa neno intensity na udhaifu. Ukiwa na intensity kubwa bora, ukiwa na intensity ndogo ni dhaifu. Unaweza ukalipaka hili neno mafuta kwa engo ya kujaribu labda kumlinda kocha, which ni kazi ya Ali Kamwe, kulinda image ya club, kulinda wachezaji, kulinda viongozi, kulinda na technical bench. Kwenye hilo amepatia. Lakini tukija kwenye essence ya kusema kwamba kuna watu wanapotosha umma kwa sababu hawajalitafsiri vizuri neno intensity, well, anatukosea heshima. Pili, anataka kuweka mazingira ambayo yaonekane kwamba kuna watu hawaipendi Young Africans. Kwangu nitabaki na msimamo wa kwamba Sead Ramovic amegusia neno intensity kwenye ligi yetu akilifananisha na ligi zile alizozitaja, ligi ya Morocco, ligi ya Algeria, ligi ya Tunisia, ligi ya South Africa. Alikuwa sahihi kutulinganisha nao kwamba wana ligi ambazo zimetuzidi intensity, which ni ukweli. Hatuwezi kukaa tukadeny kwamba ligi ya Misri ni nzuri, ligi ya Algeria ni nzuri, ligi ya South Africa ni nzuri, ligi ya Morocco ni nzuri. Hatuwezi kukataa hicho kitu, lakini hiyo haiwezi ikawa sababu, sio tu kwa mifano ambayo tumeitoa, labda Yanga alimfunga fulani, Simba amemfunga fulani, kwa sababu hizi ligi tunazoziangalia huku, kwa mfano ligi ya Misri, huko nako levels of intensity yawezekana ukawa unaipata kwenye timu chache. Huwezi ukaenda ligi yoyote kwenye dunia hii ukapata timu ya kwanza mpaka timu ya 20 ama timu ya 16 zinafanana ubora. Ligi ya barani Afrika imejitem kwenye ligi ambayo inaongozwa na timu kadhaa. Mazembe aliwahi kuwa ligi ya pili kwa ubora barani Afrika, lakini ulikuwa ukiuliza kwa nini yuko pale unamtaja Yeah,
Timu ya pili.
Hiyo mpaka Ulaya.
I mean ligi ya Kongo, kumradhi. Ligi ya Kongo iliwahi kuwa ligi ya pili kwa ubora barani Afrika. Ukiuliza kwa nini ligi ya Kongo iko pale, unamtaja Mazembe, unamtaja AS Vita. Wao walitengeneza utofauti. Leo tunamzungumza Misri, ukimtaja kwa nini Misri anaongoza chart ya vilabu bora barani ligi bora barani Afrika kwa alama 170, utamtaja Al Ahly, bingwa mara mfululizo kwenye Champions League. Unamtaja Zamalek msimu uliopita ambaye amewashindia alama 7. Ukitoka hapo ukienda Morocco unawataja Wydad ambao wanashinda ubingwa. Ukitoka hapo ukija Esperance unamtaja kwa sababu anafika sana nusu finali kule juu. Lakini ukienda hapo hapo kuna timu nyingine kwenye ligi yao ni dhaifu. Kuna timu nyingine kwenye ligi yao tena si chache, ni nyingi, ambazo ni ligi, ni timu ambazo unaweza ukazitoa pale ukazipeleka kwenye ligi nyingine bado zikaonekana ni dhaifu. So ligi yetu ni ligi ambayo ipo kwenye essence fulani, hatuna ushindani mkubwa, hatuna ushindani mdogo sana, tuna ushindani wa wastani ambao ukijitengenezea mazingira ya kujitofautisha na wenzio, ukajitengenezea ubora kwenye kikosi chako, una uwezo wa kucompete dhidi ya yoyote barani Afrika. Mifano tunayo, Simba Sports Club amecheza dhidi ya timu inayotoka ligi namba 1 barani Afrika, Al Ahly, kwa Benjamin Mkapa hapa Al Ahly amekufa. Simba Sports Club amecheza dhidi ya timu inayotoka ligi ya pili kwa bora barani Afrika. At that time Tanzania haikuwa hata ligi ya 6. Tanzania ilikuwa ligi ya chini kabisa huku tunagombania nafasi ya 12. Simba anacheza versus Al Ahly anapotea. Simba anacheza versus Wydad Casablanca, Wydad anapotea Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tupo kwenye essence kwamba ligi yetu ukiitem ni ligi dhaifu, well, udhaifu unahusisha na wewe uliopo.
Kwa hiyo automatically wote waliopo kwenye ligi ya Tanzania intensity yao ni ndogo kwa sababu
Na swali linakuja, hiyo intensity katika ligi ama katika timu, nani anatakiwa I provide ama kwa maana aitoe na kuipatia timu ama ligi intensity?
Intensity ya ligi obviously ni teams, ni teams zote zilizopo kwenye ligi. Mnavyojitengenezea ubora wa vikosi vyenu kuelekea msimu mzima, mechi ya kwanza mpaka game day ya 30. Hapo ndipo ambapo tunakuja kupima intensity yenu. Je, mna kikosi ambacho kina compete kwenye levels gani za ushindani? Mna uwezo wa kwenda mechi ngapi mfululizo? Nyie kila siku mnaonekana mnakuja uwanjani alafu mnajitengenezea ile essence kwamba mimi naenda leo alama tatu ama zangu ama zako. Intensity iliyopo ligi ya Uingereza inatutofautisha na ligi nyingine nyingi sana. Utaenda kwenye game utamkuta Everton anagombania kushuka daraja, lakini kuna mtu anamng'ang'ania huko juu, ana uwezo wa kukusanya alama kwenye michezo kadhaa mfululizo. Lakini tukija kwenye kwa nini wanafanikiwa au kwa nini wanatengeneza hiyo intensity au unaitengenezaje hiyo intensity, tutarudi mbali sana, tutaenda kutafuta issue ya uwekezaji huko. Intensity haiji tu kwa sababu wewe unataka kushindana. Intensity inakuja kwa sababu unashindana na watu gani ambao watakushindania, una wachezaji wa aina gani, una technical bench la aina gani. Kwa hiyo kwa bara la Afrika ukija kuongelea uhalisia, uwekezaji ni mdogo, na ndio maana zile timu chache ambazo zimefanikiwa kuwa na uwekezaji mzuri, hizo hizo ndio zina dominate kuanzia kwenye ligi yao mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. So kwangu kauli ya Sead Ramovic kuiterm ligi ya Tanzania kama ni ligi ambayo ina intensity ndogo ndio maana hawafanyi vizuri kimataifa, ni kauli ambayo haina mashiko, unless otherwise atuambie kwamba wao pia wameshindwa kuutengeneza huo ubora as a taasisi, wameshindwa kujitengenezea ubora wa kwenda kucompete huko nje, hapo nitamuelewa. Lakini kuiterm ligi nzima kwamba ndio inashindwa kuwaandaa wao kwenda kimataifa haitakuwa sawa, kwa sababu kuna watu wanatoka kwenye ligi ndogo, kuna watu wanatoka ligi dhaifu kuliko hata ya Tanzania wanafanya vizuri kimataifa. Kuna mtu anaitwa Petro Atletico Luanda. Petro ana robo finali takriban 5 mfululizo. Petro anatoka ligi ya Angola ambayo iko chini ya ligi ya Tanzania. Kuna mtu anaitwa ASEC Mimosas, hapa tunamwongelea ASEC, kila akija hapa Tanzania tunapenda mechi zake anazozitoa. ASEC anatoka ligi ya Ivory Coast uko chini, sijui sasa hivi nahisi ni ligi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Kuna mtu anaitwa Simba, huyu huyu ambaye anatoka Tanzania, ana challenge magiant ambao wanatoka zile ligi mbili bora barani Afrika. Kwa hiyo kwangu intensity itengeneze kwenye timu yako kwanza, boresha timu yako kwanza, uwe na wachezaji ambao wakienda huko barani Afrika wana uwezo wa kucompete. Bila hivyo utarudi kila siku utaisingizia Mashujaa, utaisingizia Prison kwamba wakuchallenge kwenye ligi ndio maana utoboi kimataifa.
Kwani kwenye ligi hakuna timu zinazo challenge?
Na zipo, kwa sababu tangu tuongee ukweli hapa, tuna miaka takriban 60 ya uhuru. Sina kumbukumbu rasmi ligi ya Tanzania ilianza lini, lakini katika kitu ambacho na uhakika hakujawahi kuwa na timu ya ligi kuu Tanzania ambayo imeanza mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa 30 ikashinda michezo yote. Kwa sababu gani? Kuna siku utakutana na mtu atakuchallenge, utadondosha alama. Kuna siku utaenda kwa mtu atakufunga, utadondosha zote tatu. Ina maana ndani ya ligi yako hauna hata uhakika wa kushinda michezo 30, meaning una watu wanao kuchallenge. Si kila siku Yanga anafungwa na Simba. Yanga msimu amefungwa na Tabora, Yanga msimu amefungwa na Azam. Simba kuna misimu hapa anaenda anadondosha alama kwa Mashujaa. Simba kuna misimu anaenda anafungwa na Prison. Azam anafungwa sijui na Pamba. Azam anafungwa sijui na nani, anafungwa. It mean kuna watu huku kwenye ligi yako wana uwezo wa kukuchallenge vizuri tu, na ndio maana haushindi kila siku. Unbeaten mpaka leo kwenye huu muongo mmoja ambao tunazungumza hapa, labda si miaka 10 au tuitem labda miaka 20 labda. Unbeaten ziko tatu. Kuna unbeaten ya Simba, kuna unbeaten ya Azam, unbeaten ya Yanga. Kwa sababu gani? Una kila misimu kuna watu ambao wana uwezo wa kukufanya wewe ukadondosha alama kwenye ligi yako, meaning ligi yako ina watu wanaoweza kukuchallenge. Tukija kwenye challenge tunarudi kwenye neno intensity. Intensity kwenye ligi ya Tanzania ipo, lakini ukicompare na wale wengine unaona yes, hatujafika kule, lakini ligi yetu ina intensity ambayo inatosha kuwa challenge Simba na Yanga. Ukitaka kucompete huko, jitengenezee tofauti ya daraja au weka daraja sawa na wale wanaofanikiwa kule kimataifa, nenda ka challenge nao, katafuta intensity kule juu.
Michael Damas, una la tofauti?
Mi sina tofauti sana. Mi nahisi tu Ramovic alitudanganya pale ambapo anatuambia ligi yetu haina intensity kwa sababu aliongoza kundi la Yanga ni Al Hilal.
Amesema intensity ndogo.
Yes, amesema intensity ndogo. Sasa Al Hilal ndo aliongoza kundi lile ambalo alikopo Yanga, na Al Hilal anatoka ligi ya Mauritania. Ligi ya Mauritania nafikiri hata 10 bora haipo kwenye ligi bora za hapa barani Afrika. Kwa hiyo Al Hilal huyo huyo alicheza na MC Alger kwenye kundi michezo miwili, na aliyepata matokeo bora kati ya Al Hilal na MC Alger alikuwa Al Hilal ambaye alidraw, alishinda kule Algeria akaja akadraw pale Mauritania. Sasa unavyosema ligi ina intensity ndogo, wakati kuna timu ambazo zinatoka ligi ambayo ina intensity ndogo kuzidi Tanzania, Hapo tunashindwa kukuelewa. Vile vile tukienda hata kwenye tukitumia hata michuano hii ya CAF Champions League, kwenye misimu mitano au sita hapa nyuma ya ligi kuu ya Algeria, CR Belouizdad ndo ameonekana kuwa ana dominate ile ligi. MC Alger akaja msimu uliopita, ameanza kurudisha makali msimu uliopita. CR Belouizdad alikufa goli 4 dhidi ya Young Africans hapa. Je, ni kigezo gani pale kilitumika? Ni kwamba intensity yetu ndogo vipi tukaweza tukamfunga yule mbabe ambaye anatoka ligi ya Algeria ambayo ni miongoni mwa yale mataifa machache matano ambayo yameizidi ubora ligi ya Tanzania. Kwa hiyo maybe alikuwa ana ile joto la mchezo au alikuwa anatafuta namna fulani ya kujenga hoja, lakini alichokiongea kwamba ligi ina intensity ndogo ni kitu ambacho hakina uhalisia.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kipo hivi sasa katika soka la Tanzania. Kumekuwa na kukabiliana kwa juu, huku anakaba huku anakaba, si makocha, si wachambuzi, si mashabiki wala wasemaji. Unataka kuzungumza nini na Bimeja kabla hatujaondoka na kusonga?
Mimi hoja yangu naona hoja ya Samuel Rashid dhaifu na ya hapa Michael Damas dhaifu kwa sababu kauli ziko mbili ndani ya moja, alafu wao wanacheza na moja tu.
Ndio.
Kauli ya kwanza anasema intensity ya ligi ya Tanzania ni ndogo ukilinganisha. Maana hapa hawaunganishi. Nisikize vizuri.
Amelinganisha.
Wastaarabu nisikize vizuri basi.
Okay.
Usikae kwenye ushabiki wao. Nisikize vizuri utanielewa. Hao wanaishia, yani ni sawa umesoma mstari mmoja kwenye Biblia alafu unauzungumza asubuhi mpaka jioni au kwenye Korani. Amesema ligi yetu ya Tanzania ni ina intensity ndogo ukilinganisha na ligi hapa. Waunganishi hawa, yani wanaachia tu hapo hapo ukilinganisha na ligi nyingine. Na ukija ukimsikiza vizuri Samuel Rashid anakwambiaje kwamba ni ukweli usiopingika kwamba ligi ya Tanzania ukifanisha na Morocco au ya Misri, ligi yetu sisi ina intensity ndogo. Yani yeye kakubali. Kauli ambayo mimi ninaweza nikaona ina ukakasi ni kauli ya pili ya kusema kwamba Yanga imeondolewa kwenye mashindano kwa sababu ya intensity ndogo ya ligi. Hapa ndio hapo kuna ukakasi. Lakini kauli ya kwanza kusema kwamba ligi yetu ina intensity ndogo ukilinganisha na ligi nyingine, hii kauli iko sawa. Sasa Samuel Rashid hapa na Michael Damas wanaunganisha. Yaani wanaunganisha kauli ya kwanza na ya pili kwa kumhukumu kocha.
Kocha hahukumiwi, lakini swali linakuja sawa, na ligi ina intensity ndogo
Anahukumiwa kuliko usimalize hapo. Usiishie hapo.
kuliko ligi ya Algeria ambao wametoka kushindana nao.
Yes. Yeah, uongo.
Na swali linauliza linasema intensity, yani katika football kama ulisikiliza vizuri ama ukitoka hapo ukaenda ukipata muda kwenda kusoma vitabu vya mpira, ukienda kusoma intensity ya mpira wapi inatengenezwa?
Nisome wakati mwenye dictionary hapa nikasoma wapi?
Katika uwanja wa mazoezi. Kama Yanga wametengeneza vizuri, kwa nini washindwe kucompete na MC Alger?
Wasala, tunabishana kwamba intensity ya ligi yetu ukiilinganisha na Misri ama Morocco ni kwamba ziko sawa. Yaani tunabishana hapo.
Haziko sawa.
Haziko sawa. Kwa hiyo hapo kocha alikuwa yuko sahihi. Kauli ya pili ndio yenye ukakasi kwamba kusema kwamba intensity ndogo ya ligi hii.
Na ndicho watu wanachokipinga.
Sasa hiyo ndio tujadili hiyo, si ya kusema kwamba intensity ndogo.
Meja, labda tuweke kauli ya kocha ilivyokuwa hapa. Ligi ya Tanzania intensity yake ni ndogo ukilinganisha na zile ligi nyingine, na ndiyo maana kauli ya Ramovic sio yangu, ni Ramovic, na ndio maana haiziandai vizuri timu za Tanzania kufanya vizuri kimataifa.
Yes, hapo sawa. Hiyo tucheze na kauli hiyo.
Hiyo ni kauli ya Ramovic, sio ya kwangu.
Tucheze na kauli hiyo ya pili sasa.
Sasa hiyo kauli ya Ramovic kwamba ligi yetu haituandai kwa ajili ya kucompete against wao Giants kimataifa, tumekuja na mifano hapa. Mbona kuna watu wanatoka ligi nyingine za kawaida lakini huko kimataifa wanafanya vizuri? Mbona kuna watu ambao wanatoka ligi yetu lakini wanawachallenge hao wanaotoka hizo ligi kubwa huko? Mbona kuna Yes.
Na sio watu wao Yanga wao wenyewe.
Yeah. Hata Yanga, yani hapo nitaka tu nimtoe Yanga nimeonyeshe kwa watu wengine.
Yaani ukiachana watu wako pembeni.
Lakini kwa hawa Yanga Meja, kwa hawa
Hii kauli ya kwanza iko sahihi, haiko sahihi?
Sisi tunazungumza sentence yote.